Tuanze tuanze kwenye jina lako, afu utatusafirisha kwenye safari ya career, ya talent yako. Ulitokea wapi? Kwanza Pipi Jojo. Mimi nimekaa hapa nikaa nabishana mwanangu ambia hivi kweli. Kweli kabisa mkaamua kuishia kwenye Pipi Jojo. Ulikuwa unapenda pipi sana ama jina la Pipi Jojo lilitokea wapi?
So first time wakati nimekutana na baba Chief Godlove, mi nilikuwa naitwaga Glad TZ kwenye mitandao yote na nilikuwaga najulikana hivyo Glad TZ.
Oh, okay. Glad TZ. Okay.
Lakini baada ya kukutana naye akaona kwa unavyoimba hivi inabidi tutafute jina ambalo litakuwa zuri na rahisi kushikika.
Okay.
So mi nikalipenda Pipi, yeye akalipenda Jojo.
No.
Ah, okay.
Yes, kwa baada ya kukaa kufikiria ikawa ni Pipi Jojo, lakini Pipi Jojo maana yake mi mziki wangu jamani ni mzuri ukiusikiliza, sauti yangu ni nzuri, tamu kama pipi.
You know. Nice.
Au Jojo.
Asante, asante.
Ah, kwa kama ujiita Pipi Jojo.
So Pipi Jojo. Yes.
Alright.
Okay.
Kwa ndo jina lilipotokea hapo.
Yes.
Nice.
Kwa na ndio maana identity yako ni zile lollipop.
Ukiachana tu na identity, mimi muda wote nakulaga pipi. Yaani ukiniona asili basi nimeumwa. Ndio naacha kidogo lakini
Leo mbona leo ndo
Au umefunga hapa? Jamaa, usikute kafunga, msimlazimishe akaanza kula pipi sasa hivi.
Eh.
Okay, safari yako ya muziki ilianzia wapi? Ilianzia mwaka gani? Nani alitambua talent yako kwamba wewe una uwezo wa kuimba, anza kufanya muziki?
Mimi nilijua kwamba nina uwezo wa kuimba shuleni, lakini safari yangu rasmi ilianza baada ya kudrop shule TikTok. Nilikuwaga na rap sana TikTok, nafanya challenge za wasanii, ndo akaunti yangu ikaanza kuwa kubwa. Baadaye nikakutanaga na kuna kaka anaitwa Pluto TZ,
Okay.
Okay.
yuko TikTok.
Ah.
Tunakaa mtaa mmoja. So baada ya kukutana naye akaga ananiambia, dada, mi nataka tuimbe wote, nataka tuimbe wote, lakini
Unamchenga chenga yani.
mara niko busy, naenda kazini mpaka nini. Lakini mara ya kwanza tumefanya tu kazi wote.
Mm.
Nakumbuka ile video ikawa na watu wameangalia watu milioni 1
Okay.
Okay.
TikTok. Kwa ikawa imeenda, watu wakawa wanapenda vile. Kwa ikawa labda clip mbili nipo peke yangu, inayofuata niko na Pluto hivyo hivyo. Then baada kilichosababisha nijulikane sana ni baada ya kufanya challenge ya Amanda.
Zuchu.
Okay.
Yes, nilikuwaga na followers kama 70,000 hivi TikTok, lakini baada ya kufanya challenge ya Zuchu nikafikishaga mpaka followers 200,000.
Ah. Ah.
Unadhani kwa nini
Kwa sababu nilifanya vizuri.
Mm.
Okay.
Nilifanya vizuri na hamna mtu ambaye alitegemea kama jibu litakuja au kuna mtu atatokea atafanya ubunifu wa vile.
atajiita Amanda yeye sasa?
Wala sikujiita, wala sikubadilisha jina, nilibakia na jina lile lile, ila tu ile challenge ilienda sana.
Ah.
Nice.
Na ulikutana na Zuchu labda akakupongeza labda?
Hapana.
Unajua kukutana naye toka umefanya challenge yake.
Sijakutana.
Hujakutana like yake comment.
Alilike, alicomment pia, aliposti kwenye story kama mara mbili hivi.
Okay. Sawa. Na ikawaje sasa ukapata mashavu ya kujiunga?
Sema umeenda haraka.
Nimeenda haraka?
Poa.
Tungeenda pale kwa we ni msanii gani ulikuwa unamtizamia wakati unapenda kuimba?
Ah.
Ni msanii gani unasema, siku moja nifike kama fulani pale?
Ah.
Aha, mimi nilikuwa naangalia Nandy, Zuchu. Yaani mimi najifunza kwa yoyote aliyonitangulia, nisiwe muongo.
Ah.
Okay.
Sijui kina Adele, nani, wote naangalia. Labda useme ni wasanii gani ambao ulikuwa unajifunza kwao sana kutokana na movements zao, ndio hivyo Nandy, Zuchu.
Okay. Mm.
Na hivi ulianza kuja kwenye ramani kupitia Amanda remix ambayo ulitengeneza, tuseme remake. Mimi nilijua wewe ni rapper.
Yes, mi na rap naimba pia.
Yeah, but
Aha.
Ah.
katoa kutuambia pale alikuwa na rap.
Eh.
Kwa sababu alijiintroduce kama rapper, alafu akaja kuimba. So unafanya vyote viwili.
Nafanya vyote.
Okay.
Sema ulivyokutana na mwenye jina la Jojo ukaona tuimbe tu dadi, hakuna namna.
Sawa.
Hapana. Ilikuwa ni anavyonitambulisha, yeye mipango yake ilikuwa kwanza nianze kuimba, watu wanione huku pia nikoje.
Ah.
Then baadaye kama ni kurap nakuwa natoa ngoma pia za kurap.
Oh.
Sio kwamba nilikuwa sina, nikopo nazo
Ah.
Oh.
Mm.
Okay.
ambazo nisha rekodi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi na familia yako ikoje? Nani ambaye yupo? Mmezaliwa wangapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, tumezaliwa wanne. Familia yangu ipo huko Mbeya.
Wewe ni wangapi?
Umenye.
Okay.
Ngoja msamiati
Mimi ni wa kwanza.
Nataka ficha.
Wa kwanza.
ngoja.
Kwa una wadogo zako watatu.
Yes.
Wa kike, wa kiume?
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Mmoja.
Ah.
Okay.
Sasa mbona hamna nani maparachichi, ungefanya maparachichi kuwa ndo element yako kaja pipi jamani.
Ne. Blandina. Shout sana kwa wanangu wote wa Mbeya. Shout sana kwa Kipo Tosh man.
Yeah.
Na Waisa wote wanaosikiliza Double XL.
Mbeya wanatoa talent.
Oh we.
Hawana muda. Hata tukaenda kwenye Bongo Star Search, Mbeya wanatoa talent sana.
Noma kabisa.
Hawachezi kabisa, yani big
Mbeya wako
Yo.
time.
vizuri.
Yeah, ilikuwaje sasa ukajipata Dar es Salaam?
Ni kwenye kutafuta tu. Kwenye kutafuta tu nikajikuta nipo huku. Na pia mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba nikija kupambana huku itakuwa rahisi kuliko nikiwa Mbeya, kwa sababu nilikuwa nikitoa challenge unakuta producer labda anakuuliza uko wapi, njoo studio, sasa haupo huku.
Yeah.
Japokuwa pia biashara zangu ambazo nilikuwa nafanya, nilikuwa najumua vitu vingi huku ndo napeleka nauza hivyo.
Yaani unanunua vitu huku unapeleka Mbeya.
Vitu gani?
Mimi ni winga.
Ah, walikuwa wanafanya.
Nilikuwa winga. Kwa hiyo nilikuwa nakusanya labda mtu anataka kitu fulani fulani fulani, naenda Kariakoo nawanunulia, then nawapelekea, sasa naongezea
Nice.
Mbeya.
pale hela yangu.
Okay. Wewe ni
Oh.
Safi, safi.
mdogo. Unaonekana mdogo. Nadhani kiumri pia ni mdogo. Shule vipi? Maana unasema ulikuwa winga. Yaani ina maana kabla ya sanaa tayari ulikuwa una maisha fulani ya utafutaji. Shule umeishia elimu gani na ilikuwaje?
Shule niliishia njiani cha kwanza
Form ngapi?
form 2.
Okay.
Okay.
Lakini sikutaka kuendelea kutokana na maisha ya nyumbani yalivyo. Na baada ya kuanza hivyo kujitafuta, ndio hivyo. Yaani mpaka hivi safari yangu ikaendelea mpaka hivi.
Kwa hiyo ulimaliza form 2 Mbeya. Baada hapo ukawa winga.
Hapana, nilianza kazi nyingi, sio tu winga nime
Kama ndo tuhadisie, sisi tunataka kusikia kwa sababu watu wengi wanakufahamu kwenye ABC sijeniacha.
Safari.
People want to know
Chaka chaka.
Hapana, nimefanya kazi nyingi, nishawahi kufanya kazi ya mama ntilie hii kwamba nimeajiliwa pale kama dada wa kusambaza chakula.
behind, yes.
Safi.
Baadaye nikajifunzaga kupika, nikawa Mbeya, kuna nilipata Mbeya.
Mitaa gani hiyo? Ah, Mbeya.
Sasa mitaa ya Mbeya unaijua tena?
Ah, huyu
Unaijua we,
Kuna watu
anajua.
taja
Unajua huyu?
Anajua.
Mbeya sehemu gani?
Mbeya huyu ali.
Mbeya mjini pale.
Mbeya mjini. Okay.
Nishafanya kazi Mwambene huko. Hivyo baadaye nikajifunzaga kupika kwa, yani nikawa hata nikiachiwa nipike napika tu vizuri na wateja wanakuja.
Ukawa mama ntilie.
Hivyo najipata naenda nikampataga baba yangu anaitwa Zax.
Okay.
Zax ni msanii mkubwa sana pale Mbeya. Nadhani wasanii wengi wamepitia kwake. Wasanii wengi wanaotokea Mbeya wamepitia kwake. So akanielekezaga kama Ijumaa sisi tunakuwa na karaoke, unatakiwa uwe unakuja unapata hela au pia unajifunza zaidi. Kwa hiyo nikaga naenda naimba, nikiimba nalipwa 10,000, 5,000, siku nyingine silipwi. Siku nyingine hivyo anatokea mtu labda umeimba vizuri, wimbo anaupenda, anakutunza hivyo. So nikaanzaga sasa na kupata show kubwa kubwa, naenda Chunya, naenda wapi.
We.
Sasa ukienda Chunya unalipwa labda 200,000, 150,000, 50,000 hivyo. Kwa hiyo ulivyokuwa unaongezeka mtaji au hela ninazopata na mimi nampa mama, na yeye pia anakuwa anaendeleza biashara nyingine. Ndio mpaka pale ambapo nikaona sasa hapa natakiwa niende Dar kwa sababu ya hizi kazi zangu za nini.
Okay.
Kwa sababu nikaa tena siwezi kufanya kazi ya kulipwa 2,000, nikaamua sasa nijiajiri mwenyewe.
Ndo ukawa winga sasa.
Full time.
Winga nauza simu, sijui nini, yaani chochote ambacho
Kila kitu.
Unakuja Dar.
unakuwa unahitaji mimi nauza.
Hapo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika Dar ama ulikuwa umeshawahi kuja before, sasa umekuja tu ukubwani?
Niliwahi kujaga, lakini tena yani huu ukubwani hivi kabisa kujitambua hivi peke yangu ilikuwa ni mara ya kwanza.
Na ulikuja peke yako ama kuna mtu ambaye alikupa idea, ulikuja naye labda rafiki? Huku ulifikia wapi sasa?
Nilikuja peke yangu, nilipofika huku nilifikiaga kwa ndugu yangu. Alafu baada ya muda nikaenda kupanga kwa sababu nilikuwa nina hela. Then kuna studio ikawaga inataka kunimanage. Nikaendaga hapo studio. Baada ya kwenda tukafanya nyimbo, tukarekodigi nyimbo 2 nakumbuka. Ikawaga bado kushoot. Sasa yule meneja wa pale studio akaanzaga mambo ya yani kazi hazitoki.
Mapenzi.
Unajua zipo nyimbo tu 2, lakini kazi hazitoki.
Eh.
Yani kuna kila kitu hiyo studio, kuna watu wa kushoot, kuna kila kitu. Kwa nini hatushoot? Kwa nini? Yani analeta chenga nyingi. Lengo lake ndio ilikuwa hivyo. Alafu
Mapenzi.
Mapenzi.
pia hapo studio palikuwa pana producer.
Se.
Yani visa vikawa vingi. Sasa nikaona
Na producer naye anakutaka.
Eh.
Na mwenye studio pia.
Kwa kifupi matakwa Ya watu mbalimbali yalimkimbiza Pipi Jojo kutoka studio moja, studio ya kwanza unafika Dar es Salaam, sio?
Yes.
Ehe, ukakimbilia wapi?
Baada ya hapo nakumbuka nikaendaga kurekodi wimbo mmoja kwa J Drama. Nikarekodigi huo wimbo nikautoaga. Nimeutoa hata ukuenda. Kwa sababu siwajua vile ndo.
Bado unajitafuta.
Baada ya hapo nikaga si rekodi, nikaga sasa naandika nyimbo. Yaani kwamba mtu akitaka nimsaidie vile kwenda studio kuweka back vocal nini, kuandika nyimbo ndo nafanya hivyo.
Aha.
Rushwa ya ngono kwenye music industry na inawakuta sana sana wasichana. Wewe umekuja mjini ndo unajitafuta winga, una ndoto kwenye muziki tayari. Watu wawili tofauti, kila mmoja anakupush kwa namna yake. Una lipi la kusema kuhusiana na experience kama hizo?
Yaani matamanio yapo, lakini watu wangeangalia yasiwe kwenye kazi. Yaani kama unamtaka mtu isiwe sasa kwa sababu mimi nakusaidia ni lazima ufanye hivi. Yaani kumtamani mtu kupo, kutaka kuwa na mahusiano na mtu kupo, yani ni bora ikaenda hivyo kwamba mimi nakuhitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano, sio siwezi kukusaidia kwa sababu umenikataa au siwezi kukusaidia kwa sababu hivi. Yani ni mambo ambayo nahisi ndio yanafanyaga wazazi wengi wakatae watoto wao kuwa
Sahihi.
Wasanii.
wasanii.
Nice.
Sikusikii. Yeah, endelea.
Kwenye story yako umezungumzia the way ambavyo ulikuwa unaisaidia familia yako, yeah? Unajumua vitu huku ukipata hela ama ukienda kufanya show Chunya unapata hela unampa mama. Baada ya kuja Dar es Salaam bado una uwezo wa kusupport familia yako?
Kwa sasa hivi
Yeah.
niseme tu kwa sasa hivi toka nitoke kwenye management yangu uwezo umepungua kidogo, sio kidogo sana, kwa sababu nimerudi tena kwenye sifuri, nimerudi tena kwenye situation ambayo natakiwa nifikirie natokaje, kwa sababu siwezi kwenda Kariakoo sasa hivi kusema
Kwa nini huwezi kwenda?
unajua na sijui niseme naogopa
Kwa sababu tayari ushakuwa maarufu au?
Umeshakuwa maarufu
sana, watu wananishangaa wakiniona.
Okay.
Sasa ndo vizuri unakutana na fans wako.
Hapana, sio vizuri,
Sudi bwana, yani Sudi alimradi tu
sio rahisi.
Okay.
Nakuelewa Jojo. Wakati mwingine unajua kuna ushaonekana ushafahamika sana bana, ndo Pipi Jojo, Pipi Jojo, afu unaona, yani kuna namna tu unakuwa uncomfortable, umenielewa eh? Vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo kumbe kutoka kwenye management ya Chief Goodlove kumekudamage kiasi hicho.
Ah.
Bana.
Unajutia kutoka kwenye lebo?
Hapana,
Mligombana kwenye kutoka au ilikuwaje?
hatukugombana, ni mimi tu niliomba.
kutoka.
Uliomba kutoka?
Baada ya kuona nini?
Yes, ni kwanza situation ilikuwa mimi sikuomba kwamba nataka kutoka, nilisema
Yeah. Okay.
natamani kutoka.
Ulimwambia mwenyewe?
Tulikuwa tu tuna conversation ambayo tulikuwa tunaongea, then akaniambia mbona kwa haya mambo unayoongea ni kama unataka kujisimamia mwenyewe. Nikamwambia hapana, ila natamani kutoka. Kwa baada ya hivyo
Conversation gani? Kama unafunguka, tufunguke mpaka mwisho.
Nasikia huko.
Let's go. Conversation gani ambazo mlikuwa mnaongea na mlikuwa mna mkataba, mlikuwa mnakubaliana?
hapana, hatukuwa na mkataba wowote, bado nilikuwa sija sign. Lakini mpaka ikatokea hiyo situation nilikuwa hospitali mimi. Baada ya kufika huku niliumwa.
Oh, okay.
Baada ya kuumwa nikawa hospitali nimelazwa. So nilianguka tu ghafla, yani nilikuwa tu ni ile ghafla, yani sielewi naumwa nini.
Kutokea wapi?
Yani nilikuwa nipo na rafiki yangu.
No.
Ah, yani baada ya kufika Dar au ulikuwa unatokea wapi?
Baada ya kufika Dar Kenya
Ah, kipindi kile mmeenda Kenya, umerudi.
nimerudi.
Ehe.
So nikawa nimeanguka, afu mtu pekee ambaye alikuwa ni wa kutusaidia hapo ni baba.
Baba yani Chief Godlove. Okay.
Simu yangu mimi ili ufungue ni unaweka tu fingerprint. Kwa hiyo rafiki yangu akawa amechukua simu kaniweka hivi kidole, kafungua, kamtafuta. Baada ya kumtafuta akawa amemjibu. Yani ile kama rafiki yangu akasema sasa hapa nafanyaje?
Amemjibuje?
Alikuwa tu amemjibu jibu ambalo sio sawa. Kwa akabidi ahangaike yeye aone tunafanyaje ili alipe pesa ya pale hospitali. Mimi baadaye nilipokuja kuwa sawa nikakuta zile conversation. Kwa yani tu ile kwamba nilikuwa nauliza kwamba unawezaje kumjibu hivi rafiki yangu na unajua ni mtu tu ameamua anisaidie hivyo.
Kunisaidia.
Tulikuwa tuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yangu mimi na yeye.
Yali,
Sasa vile kujibishana vile kwamba kwa nini umefanya hivyo nini nini, ndo akaniuliza mbona kwa haya mambo unayoongea kama unataka kujisimamia mwenyewe? Nikamwambia ndio natamani. Kwa tukawa tunaendelea kuongea hivyo, akaniambia kuanzia leo uko huru kuposti chochote unachotaka au kwenda kufanya interview popote au kufanya kazi na mtu yoyote unayemtaka.
Mhm.
So nikawa nimemwambia sasa nitafanyaje hivyo wakati akaunti zangu zote unazo wewe, mimi nitaposti nini au nitafanyaje, nitaanzia wapi?
Mm.
Akaniambia wewe si umeamua kutoka maana unajiweza. Sawa. Aliponiambia hivyo mimi nikajua tu kwa sababu namjua babangu, nikajua hapa hatutoelewana endapo yeye atakuwa na hizi akaunti. Mimi akaunti zangu zote alinikuta nimefungua mwenyewe. Kwa nilichokifanya ni nikabadilisha password na email, nikamwambia rafiki yangu nitajie namba yako ya simu kwa sababu hii namba yangu alisajili yeye. Kwa hiyo nitajie namba yako ya simu nibadilishe. Lengo langu lilikuwa endapo mimi ndo nitakuwa na zile account ni rahisi mimi na baba kuongea. Lakini endapo yeye akiwa na zile account haitakuwa rahisi mimi kuongea kwa sababu nitamkuta wapi, nitaongea naye vipi.
Itakuwa ngumu.
Baada ya hapo
Kwa sababu unaongea naye kwenye Instagram au?
tunaongea kwenye simu.
Ah, okay.
Baada ya hapo akawa ameendelea kutuma message, nikajua tu hapa baba amepanic. Sasa mimi niko hospitali, ngoja nilale. Nikawa nimeizima simu kabisa, nimelala. Nimeamka asubuhi hiyo saa 4 ilikuwa nakumbuka. Najaribu kuwasha data nakuta simu yangu inaandika no service, line yangu inaandika no service.
Kwamba imefungwa tayari.
Nikajaribu kuingia hivi labda bando sina au ni mtandao tu unasumbua mtandao wa simu yangu, lakini wapi. So nikamwambia rafiki yangu hebu ni hotspot. Kuni hotspot naingia WhatsApp nakuta sina pia account ya WhatsApp. Kwa hiyo nikajua tu kwamba ile namba wameirenew ipo huko. Kwa baada ya hapo naingia mtandaoni nakutana na taarifa ya kwamba
Haupo tena kwenye lebo.
haupo tena kwenye lebo, hatumsimamii tena.
Mhm.
Sikuwa kwenye lebo of course.
Mm.
Hatumsimamii tena PIPIJOJO.
Okay.
Kwa yani ndio yuko hivyo.
Mm. Baba yako alisema kwamba okay.
Sawa, naomba nikurudishe kwenye story. Ulianguka bila kujua unaumwa nini.
Mm.
Baada ya kwenda hospitali mpaka ukalazwa. Hospitali walikuambia unaumwa nini na pressure imeshuka.
Waliniambia pressure imeshuka.
Okay.
Na ulilazwa siku ngapi hospitali?
Siku mbili tu.
Mm.
Okay, sababu ni pressure. Umekuwa na shida ya pressure kushuka maybe before.
Hapana. I think.
Kwani Nairobi kulitokea nini mpaka pressure ikaja kushuka da?
Nairobi kwa kweli yametokea mengi. Nikikumbuka baba alisema kwamba yote yaliyotokea ni kati yangu mimi na yeye. Kwa mimi pia siwezi kuyaongelea kwa sababu ya hiyo.
Mambo gani?
Mambo gani hayo?
Yametokea mambo mengi, lakini ndio hivyo.
Sasa hapa
Nikabidi mimi nirudi.
Ah.
Mambo gani hayo jamani?
yani okay, sawa. So kulikuwa na misunderstanding baina yako wewe na Chief Godlove mkiwa Nairobi, ikasababisha urudi mapema kabla ya muda ambao ulipangwa na
Ah.
Yes, mimi nikamuomba kwamba naomba nirudi.
rafiki yako.
Nilikuwa mwenyewe.
Ulikuwa mwenyewe.
Mlifikia apartment moja?
Hapana, tulikuwa tunakaa sehemu tofauti.
Okay.
Okay. Ikabidi urudi na ndo ukawa na rafiki yako Dar es Salaam. Ulirudi kwa ndege, kwa gari?
Kwa gari.
Kwa gari. Kwa njia zako mwenyewe ama usafiri alilipia yeye?
Yeye.
Alilipia. Alikusaidia usafiri ili urudi. Baada ya kufika Dar ukaanguka.
Na baada ya kufika Dar siku ya pili,
Ukaanguka.
Mm.
Na katika kutegemea msaada wake kifedha hospitali hakutoa msaada huo.
haikuwa kifedha, ilikuwa ni kumpa taarifa kwamba bibi hayuko sawa.
Mm.
Ndo jibu lililotoka alikuwa sawa pia.
Okay. Babako alisema kwamba utovu wa nidhamu, wewe haukuwa na heshima. Lakini pia alikuahidi kwamba inabidi uende ukakae Kenya kabisa. Umeona, lakini wewe ukafanya jeuri bana, mimi Kenya siwezi kuja kwa sababu zako ambazo wewe mwenyewe ulikuwa unazizungumza. Hii unaizungumziaje? Ni kweli ulikuwa na utovu wa nidhamu?
Alisema sikuwa na nidhamu.
Eh.
Sasa hapo mimi siwezi jua kwa sababu muda mwingine unaweza ukaona una behave vizuri kumbe unakosea.
Mm. Mm.
Lakini kwenye swala la kwenda Kenya, ni kweli kwenye zile conversation ambazo tulikuwa tunaongea alikuwa ananiambia kwamba unatakiwa urudi kwa sababu toka umefika huko hamna ulichokifanya, kwa hiyo urudi.
Mm.
Tena I think niliumwa, haikuwa siku 2 baada ya kufika. Ilikuwa kama siku 4 zimepita nimefika, kama siku 5 au 4. Kwa akaniambia inabidi urudi. Kwa mimi nikamwambia hapana, mimi siwezi kurudi.
Urudi Nairobi tena.
Yes. Hapana, mimi siwezi kurudi Kenya. Kwa ndio hivyo.
Unamkataliaje bosi wako?
Nini kimekufanya uondoke Kenya? Si kawaida. Tuseme mimi nafanya kazi Clouds, nimesainiwa na Sebastian Maganga kiuhalisia. Kwa hiyo ninavyosafiri naye kikazi, ama tuseme HR Toys, ndio? Ninavyosafiri nao kikazi, si kawaida kwamba kabla ya muda kufika wa mimi kurudi nyumbani, mimi nikaamua kurudi.
Oh, kataa kurudi.
Lakini pia kwa vile wao ni mabosi zangu kibiashara, hakuna uwezekano wa mimi kumwambia Seba Maganga kwamba kwa hivi tulivyopishana mimi basi narudi. Umeona, inamaanisha kwamba by nature tu nikirudi kazi itakuwa kibarua kimeingia shida. So what really happened? Kwa sababu huwezi, kama mtu anakumanage ndo bosi wako ndo anayetoa pesa, huwezi tu ukaamua kumwambia bana mimi sikai narudi. Lazima
Kuna sababu behind.
kuna sababu behind. So nini exactly kimetokea?
Yaani sijui nisemeje, lakini yametokea mengi ambayo sio vizuri hata kuyasema.
Hamna vizuri wala vibaya. Sasa
Kweli sio vizuri kuyasema kwa sababu haya mambo yanabakigi kwenye mitandao. Mwisho wa siku yatakuja kuniathiri mimi mwenyewe.
moja kati ya
Lakini watu wanasikiliza hapa watakuona kwamba we ni mjeuri, maana ulikuwa kazini Nairobi, umeleta ujeuri,
Kuna mtu anasema
umekimbia kwenye kazi.
umerudi da bosi
Boss kakwambia ubaki, anakulipia na nyumba na kila kitu.
Na hicho ndo kitu ambacho kinanifanya mimi nisiongee kitu chochote kwa sababu najua hakuna mtu yoyote ambaye atanisikiliza. Siwezi kushindana na mwenye
Sisi hapa
Si tuko hapa tunakusikiliza.
nguvu.
tunakusikiliza.
Sisi tunakusikiliza.
Kweli, serious.
Si tuko na wewe.
Let me tell you one thing. Pipi, ngoja niende straight kwenye mada. Moja kati ya story ambayo imeenda sana mtandaoni na watu waliwahisi sana wewe na Chief Godlove, pamoja na kwamba wewe kumuita baba ni kwamba hawa watu wana mahusiano ya kimapenzi nje ya hapo.
Sure.
Sasa story ambazo unatupa hapa ni kama yani unatuchanganya kwa sababu unakuwa tuko pale pale, umeelewa eh?
Hapana.
Watu wanahisi, je, ni kweli wewe na Chief Godlove mlikuwa mna mahusiano ya kimapenzi nje ya kazi?
Hapana. Hapana, hatukuwa nayo.
Ni mahusiano ya namna gani?
Alikuwa baba yangu, bosi wangu, meneja wangu, hivyo.
Mm.
Sasa mtu kaamua kusema bana anakulipia nyumba, uende Nairobi, anasimamia kipaji chako, utaki.
Utaki.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Inakuwaje?
Kule kuna kila kitu. Kuna pesa, kuna promotion, kuna hivyo na kama ulivyosema nalipiwa nyumba, nafanyiwa kila kitu.
Mm. Sure.
Sasa kama mimi mwenyewe nikaamua kwa akili zangu timamu kwamba hapa siwezi kuendelea kukaa.
Mm.
Si huo sio ujeuri. Mimi kwa hela gani ambazo familia yangu inazo ndo niseme ujeuri? Kwa sababu familia yangu mimi wale ni mimi nimehangaika. Huo ujeuri nitautoa wapi? Kwa sababu hapana.
Aliwahi kukutaka kimapenzi?
Au uliambiwa ulale na nyoka nini?
Aliwahi? Ndio hivyo.
Maanake unajua story moja mambo ya kishirikina.
Maana hapo ni mawili pipi. Either umeambiwa ulale na nyoka au umetakwa kimapenzi.
Mm. Mm.
Sasa nyoka nitalaje nayo nyoka jamani.
Sasa wewe tuambie shida. Labda alikuingiza kwa mambo ya ushirikina au vitu kama hivyo.
Kwa sababu ni allegedly ni vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa mtandaoni. Ah, unajua sijui pesa zake anazitolea hivi. Kwanza pesa zake unajua zipokuwa zinatoka kwa yake, sio kwa tunaongea vitu ambavyo hata mwenyewe utakuwa hujui kiukweli.
Jamani, si anatajaga pale CEO wa kampuni hii, CEO wa kampuni hii.
Okay.
Sasa hapo mtaulizaje pesa zake zinatoka wapi? Tena mtaniulizaje mimi?
Bwana we. Bwana we, bwana we. Tuko na Pipi Jojo kwenye Double XL Clouds FM. Kupata mtu kumanage kazi zako za kimuziki.
Kwa sasa hivi sijui, yani sijui kama niko tayari au la.
Mm. Okay. You need time.
Yes, nahitaji muda zaidi.
Mm.
Tena sio kidogo.
Sawa sawa. Hivi una umri wa miaka mingapi kama utakuwa radhi kuweza kutaja? Najaribu kuwaza kwa sababu watu kurubuni watu wako wengi unajua.
Anaonekana amepitia vitu vingi na unajiuliza
Mimi
Mm.
ana miaka mingapi?
mtu kunirubuni ni ngumu.
Mm.
Yaani labda tu mimi mwenyewe ndo niamue kuwa mjinga. Kwa mambo yote ambayo nimepitia, anakuja anirubuni na nini?
Okay. Si ndio winga mzima yani unamrubuni vipi?
Una miaka mingapi? Around kama
17.
17 sio kweli. Labda ukisema 20 sawa naelewa. Ila 17 sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Ana miaka 19.
Is it?
Eh?
17 umeshaenda hadi Kenya, kwambia piga mbanga nyingi kweli. Hongera, hongera. Kama kweli una miaka 17 na umepitia yote hayo.
Una miaka mingapi?
17.
Una miaka 17.
Serious.
Serious? Ulimaliza form 2 ukiwa na miaka mingapi?
Nimemaliza form 2 nikiwa na miaka 14.
14.
14.
Kwa hiyo ulianza kuhustle ukiwa na miaka 14. Okay.
We.
Na ulipokuwa mama ntilie ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa ndio hapo nimemaliza form 2 14. Ina maana nimeanza 14, 15, 16, 17 ndio hivyo.
Kwa hiyo miaka 3 nyuma tuseme. Okay. Na sasa hivi una miaka 17. Aha, nyumbani kuna nani? Ni mama yako na
Yupo tu mama yangu na wadogo zangu.
hakuwa na shida labda wewe kuja kujitafutia Dar es Salaam peke yako au kama hivyo kusainiwa, sio kusainiwa lakini kuwa kwenye makubaliano ya kimziki na mtu?
Okay.
Yaani mamangu hata kama kwanza hakuwa na shida, kwa sababu hata kama akiwa na shida sana nani ambaye atasaidia familia? Kwa sababu inatakiwa tu mmoja ajitoe, na mtu mwenyewe kujitoa ni mimi. Kaka yetu wa mwisho ndo huyu ana miaka mingapi tu. Kwa hawezi.
Okay.
Okay.
Una mpango wa kujiendeleza kimasomo any day?
Wewe ndo breadwinner.
Lakini sio shule, labda kwenye upande wa ujuzi. Nikasomea ujuzi fulani, ujuzi fulani na huo mpango.
Ujuzi gani unatamani?
Mambo mengi sana. Kwanza mimi nilikuwa napenda nije nisome pharmaceutical science. Kwa hiyo mambo ya cosmetic nayapenda pia.
We. Swali ni hili hapo, umejipangaje kucontrol pressure za umaarufu?
Mpaka nitakapokuwa nimefika hapo kwenye huo umaarufu.
Lakini sio huwa sasa hivi.
Tayari huwezi kupita Kariakoo hapo ulipo. Kwa hiyo umaarufu tayari.
Maarufu tayari.
Mi personally, kabla hujaenda kutoa ushauri kwa watu ambao wamesainiwa kama alivyouliza John, nataka kuna watu wanakusikiliza. Very genuine, wana roho safi tu, yani wako tu sawa. Pipi Jojo anataka kusaidiwa kitu gani?
Mimi jambo kubwa ambalo nalihitaji sasa hivi ni support.
Okay.
Support yao, kwa sababu nimeanza upya kwenye digital platform na YouTube, japokuwa hizi account niko nazo lakini nazo pia bado hazijakaa sawa. Naombeni tu support ya mashabiki pale ambapo nitaachia kazi, kama watakuwa na show, sijui matangazo, promotion hizi, wanisaidie tu hivyo.
Promoter show.
Hiyo ndo support ambayo nahitaji.
Okay.
Yes.
Okay.
Upate nafasi, opportunities.
Yes, nipate opportunity mbalimbali.
YouTube yako Chief Godlove ameichukua.
YouTube yangu niliangalia ndo sasa hivi ndo Chief Loot Music.
Kwa hiyo imebaki kwenye lebo yake.
Sasa hivi imebadilishwa ndo imekuwa ya lebo yake ya muziki.
Yes.
Ile walifungua wao.
Hapana, nifungua mwenyewe. Mimi account zote niko nazo mimi.
Ilikuwa ni YouTube yako. Ndio imebadilishwa sasa hivi imeitwa Chief Godlove Music.
Chief Loot
Chief
Chief Loot Music.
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 Okay.
Chief, kwa nini anafanya hivyo jamani?
Na lakini account za mitandao mingine ya kijamii bado umefanikiwa kuwa nazo.
Yes, account zangu hizo nilibadilisha.
Umewahi kuzungumza naye kumuuliza kwa nini anafanya hivi vitu na kujaribu kufix kwamba hata kama hatutafanya kazi pamoja lakini turekebishe?
Nina mimi wakati niliangalia kwanza WhatsApp, nimekwambia nikakuta ime log you out, yani kwamba ipo tayari kwenye simu nyingine na line sina mimi. Ina maana tayari yeye line alikuwa ameshafungua WhatsApp kule na line yangu anayo yeye. Na anajua kabisa mimi sina line nyingine.
Okay.
Lakini pia nikaingia Instagram nikakutana na taarifa ya kwamba kuanzia sasa hivi sitokuwa tena namsimamia Pipi, ilitolewa na Chief Loot, haikutolewa na yeye mwenyewe. Mimi nikaa sina neno, yani kwamba na unajua mpaka leo nawaza kwamba hivi namtafuta baba nitamwambia nini? Yani still nawaza, yani sasa namwambia nini? Namwambia asante au namwambia kwa nini umenifanyia hivi au namwambia yani naombaga sana Mungu anipe siku ujasiri tu, hata ile nimtafute nimwambie tu asante baba.
Yes, hiyo itakuwa nzuri.
Au nini? Yani
Sema tunaweza kukupa nafasi hapo unaweza ukatumia ukasema.
Mpaka leo kuna namna mpaka leo yani hiyo situation kutokea una feel nini juu yake? Yani unajisikia nini juu yake kwamba una feel betrayed, sijui Kiswahili chake.
Usaliti.
Kusalitiwa.
Una feel kama umesalitiwa, hujatendewa haki au unajutia, yani hisia ikoje?
Au unajutia?
cha kwanza sijui nisemeje, sijui niseme najisikiaje. Yani umewahi kuwa kwenye ile situation ambayo unajihisi kama vile umeachwa sasa peke yako.
Sehemu ambayo hujui njia iko wapi. Yaani umeelekezwa njia mpaka umefika sehemu fulani, afu ukaachwa hapo, ni giza na uelewi njia unapita ipi au unapita unaelekea wapi. Lakini mimi siwezi kujihisi kama labda amefanya kitu kibaya, kwa sababu vipo vingi ambavyo ni vizuri amefanya. Na kwa nini ubaya uzidi wema, wakati upo wema ambao unaonekana kwa macho kwamba alikufanyia kitu fulani, lakini yaani hata kama alifanya nini, lakini kuna kitu aliwahi kunifanyia. Kwa namuomba tu Mungu siku nimtafute, nimwambie tu baba asante, kwa sababu hata hiyo yani hiyo ya kwamba mimi ni kumuita yeye baba, bado ni heshima kubwa sana ambayo alinipa.
Sawa sawa. James, ulikuwa unataka kusema nini?
Kwenye baba hapo James Cash.
Sio ukakuta hiyo baba ndo apendi kuitwa.
Kwamba ama kwa hakika mimi nafikiri sasa halo. Kuniita baba ndo naharibu. Mkubwa tulia. Tulia, tulia.
Kuna msanii mmoja alikuwa anamenejiwa hivyo hivyo, kila siku akiita baba yule jamaa anakunja taulo lake, sitaki bwana baba mimi.
Nini tena?
Unaweza kukuta apendi hiyo baba.
Hapana.
Hivi ni yeye ndo alitaka muite baba au wewe ndo alitaka kumuita yeye baba?
Hapana, yeye alisema nitakusimamia na nitakufanya kama mtoto wangu.
Nice.
Mimi nafikiri ilikuwa wazo zuri tu.
Safi sana.
The rest labda kilichotokea ndo kama hivyo.
Msimsingizie shetani kwenye vilivyotokea.
Ndio maana nikasema the rest kilichotokea hatujui.
Yaani fanyeni mnalofanya.
Kwa sababu binafsi mimi sijui.
Wasiseme shetani.
Fanyeni mnalofanya.
Na hajatuambia mwenyewe nini ambacho kimetokea
Kwa huwezi kuongea hata
Na mpaka leo, ina
kiundani zaidi.
machungu.
maana mpaka leo sababu yako rasmi ya wewe kujitoa kwa Chief Godlove ambayo ulimwambia yeye anatamani nitoke ni ipi? Kwa sababu rasmi hujatutajia na tuko mwishoni mwa show.
Aha, ni mambo tu yalikuwa yanaendelea. Yaani tu sasa mpaka ikatokea hivyo, yaani nikawa naona sasa kwa nini, yaani kwa nini napitia haya? Kwa nini yanakuwa yanaendelea haya mambo? Kwa hiyo alivyoniuliza hivyo nikamwambia ndio, natamani kweli.
Ni mambo mabaya.
Mambo mazuri yakiwa yanatokea huwezi mtu ukawaza kuondoka sehemu.
Kwa hiyo kuna mambo mabaya yalikuwa yanatokea.
Siwezi kusema mabaya, lakini ambayo mimi kama mimi kwangu hayakuwa sawa.
Na alikuwa anakinzana na nini hasa kwako, maadili au karia yako? Kwamba anakinzana ni
Au imani.
Au ima.
maadili, imani au karia?
Hapo sasa.
Au utu.
Kiutu.
Utu ndo kwenye maadili, alikuwa anakinzana na nini kwenye hii?
Sijui hata nijibuje hapo. Hiyo swali ni ngumu.
Unajua.
Sijui sasa, sijui niseme nilikuwa nakinzana na nini.
Yaani ulikuwa unaona kwamba haya mambo mabaya yanayoendelea yataniharibia karia yangu, au ulikuwa unaona haya mambo yanayoendelea mabaya hayaendani na imani yangu na utu wangu, au ulikuwa unaona haya mambo yanakinzana na nini na maadili yangu ambayo nilipotoka nimelelewa?
Sio. Okay, ngoja nianzie hapo. Sio mambo mabaya, lakini ni mambo ambayo kwa upande wangu nilikuwa naona sio sawa. Lakini pia ni yani tu kuna sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo tu, cha msingi usitoe maneno makali.
Yani mimi kama mimi nilikuwa na malengo yangu pia ambayo yani sijui niwekeje.
Yakawa hayafikiwi.
Unajua sisi watoto ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini, ndoto yetu kubwa inakuwaga ni kufanya wazazi wetu, yani kufanya familia zetu zifikie angalau kiwango fulani kizuri.
Sawa.
Kwa hiyo kuna mimi kwa muziki wangu ambao nilikuwa nafanya na mambo mengi yalikuwa yanaendelea, nikaona kabisa kwamba hapa ni either nitapoteza career au nitapoteza mzazi.
Basi tushaelewa. Asante PIPIJOJO kwa time yako eh.
Mzazi yupi ambaye ndo
Mama.
Ni mama ndo alibaki eh.
mama?
Bana.
Msifikirie hivyo. Yaani ilikopo ni
Wewe umehisi tumefikiria nini?
Kwamba
yo.
Kwani unajua tumefikiriaje?
yani kwamba okay, na mama yako pia alikuwa yuko against. Kuna vitu aelewi.
Hapana, hapana. Ilikuwa ni kwenye mambo ya kumsaidia mama vile. Mamangu mimi alikuwa mgonjwa sana. Yaani twende tu hivyo.
Okay.
Kwa sababu mtafikiria kama mambo sijui ya kafara au nini.
Umetushtua.
Hayapo, msifikirie hivyo.
Ah, okay.
Hatukufikiria huko.
Msifikirie uchawi.
Wala hatujafikiria huko.
Hakuna uchawi kwenye kweli.
Pole lakini na stay strong, stay
Asante.
Please,
smart. Na nimependa kwamba yani jinsi watu wanaweza kusaidia ni kusupport.
Thank you.
Hutaki kugaiwa hela.
Please.
Na sasa hivi
Hapana, hapana.
Mimi napenda hiyo eh.
ikitokea mtu akakwambia nataka nikupe hela nini, kuwa makini tu.
Lakini sasa alikuwa anakupa hela chief.
Oya, Amplifier anafuata, ondokeni bana.
Kwani kasema ampi jamani?
Kwenye YouTube.
PIPIJOJO, asanteni sana kwa time yako eh.
Thank you.